Kwa maonyesho haya ni fursa kubwa sana kwa wananchi wetu kuweza kujua sasa zile njia mbadala za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna elimu kubwa sana. Wito ni kwamba wananchi waweze kutembelea, lakini pia wale walengwa ambao ni wafugaji pamoja na wakulima nao wanatakiwa watembelee kwa kiasi kikubwa waweze kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata ile mihula yetu ya upandaji na uvunaji inakuwa imebadilika. Kwa hiyo kupita katika mabanda haya watapata elimu kubwa, kwanza kuweza kukuza kipato chao. Nazungumzia kilimo biashara na ufugaji biashara, wataweza kukuza kipato chao kutoka katika hali ya moja kwenda katika hali nzuri ya kiuchumi, lakini pia wataweza kutunza mazingira. Hivyo basi wengi waweze kutumia fursa hii ya maadhimisho haya ya Nane Nane ambao leo ni uzinduzi, kuweza kupata elimu hii ambayo kwa namna moja au nyingine itaenda kubadilisha maisha yao na kuweza kujikomboa katika masuala ya uchumi. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Dr. Samia Suluhu, ile Wizara ya Kilimo imeongezewa bajeti kwa kiasi kikubwa zaidi ya mara tatu. Na sera ya nchi ni kuhakikisha kwamba kijana anaweza kukwamuliwa kupitia fursa hii ya kilimo, lakini pia kuweza kupunguza tatizo la vijana wasiokuwa na ajira. Hii ni ajira rasmi na ni ajira yenye kueleweka.
Ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inakuambia kwamba vijana na wanawake ndio misingi imara katika kuhakikisha kwamba kuna uendelevu wa usalama wa chakula. Kwa hiyo tunapoangalia hicho kitu tunataka watu waje wajifunze. Tunapozungumzia usalama wa chakula, tunapozungumzia mifumo endelevu ya chakula, tunazungumzia chakula ambacho ni safi na bora. Na hii tunaangalia zaidi katika hatua zote. Tunaanzia katika uzalishaji mpaka kufikia hatua ile ya mlaji. Lakini tukitoka kwenye uzalishaji kuna kwenye kuvuna, nini tunafanya, kuna kuhifadhi, nini tufanye, tunapunguza zaidi matumizi ya kemikali ili kuhakikisha kwamba walaji wanakula chakula ambacho ni salama. Basi tunawakaribisha sana kutembelea banda la halmashauri ya Arusha, wote wanakaribishwa kuanzia watoto mpaka wazee, lakini tunasisitiza zaidi kulingana na kauli mbiu kwamba vijana na wanawake ndio tunawategemea zaidi katika kufanya mifumo ya chakula kuwa endelevu. Tunawakaribisha wote na tunaomba tuwasapoti vijana. Sasa hivi wizara ina program inaitwa BBT, Build a Better Tomorrow, kwamba inasapoti vijana waweze kukipenda kilimo, lakini mwisho wa siku wafanye kama ni shughuli ambayo ni ya msingi, sio kama zamani mtu anafanya kilimo kwa sababu ndio kitu kilichobaki cha kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni tena na tena.